Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu mkuu Novatus Rugambwa kuwa balozi mpya wa Vatikani kwenye kisiwa cha Cook. Ataendelea pia kuwa balozi wa Vatican kwenye visiwa vya Marshall, Kiribati, Nauru na Tonga. Amebarikiwa pia kuwa ni balozi wa Vatican nchini New Zealand, Fiji, Palau na mwakilishi wa kitume kwenye bahari ya Pasifiki. Itakumbukwa kwamba Askofu mkuu Novatus Rugambwa alizaliwa tarehe 8 Oktoba 1957 katika jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, akapewa daraja takatifu ya upadri mikononi mwa Askofu Nestorius Timanywa kunako tarehe 6 Julai 1986. Akajiunga na utume wa kidiplomasia mjini Vatikani hapo tarehe mosi Julai 1991. Baada ya kufanya na kuchapa kazi mbalimbali katika balozi za Vatikani, kunako tarehe 28 Juni 2007 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Shughuli za Kichungaji kwa ajili ya wakimbizi na watu wasiokuwa na makazi maalumu. Ilipogota tarehe 6 Februari 2010, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu na balozi wa Vatican nchini Angola, Sao Tome na Prince, na kuwekwa wakfu kuwa askofu mkuu na Kardinali Tarcisio Bertone aliyekuwa katibu mkuu wa Vatican kwa wakati huo hapo tarehe 18 Machi 2010. Na tarehe 5 Machi 2015 akateuliwa kuwa balozi wa Vatican nchini Honduras, na kunako tarehe 29 Machi 2019 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa balozi wa Vatican huko New Zealand na mwakilishi wa kitume kwenye visiwa vya bahari ya Pasifiki. Tarehe 2 Februari 2021, wakati wa sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni sanjari na jubilei ya miaka 25 ya siku ya watawa duniani, Baba Mtakatifu Francisko akamteua tena Askofu mkuu Novatus Rugambwa kuwa balozi mpya wa Vatican kwenye kisiwa cha Cook. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika lugha ya Kilatini tunasema tarugambwa kwa tilao. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Nijalie Roho Mtakatifu aniongoze katika utume wangu, ili nidumu daima milele katika kukutumikia.